Tuko na Dr. Mwaka muda huu, miongoni mwa watu maarufu nchi hii na Afrika Mashariki hii. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, nashukuru.
Kwema.
Kwema kabisa. Yes.
Ushafikiaga siku moja kuwa mheshimiwa?
Mimi kwenye familia yangu ni mheshimiwa ujue. Hata wewe ni mheshimiwa katika anga zako. Labda kama unamaanisha mheshimiwa mbunge. Of course yes, one day. Yeah. Yeah.
Labda DC, DASI, RC.
Hapana, hilo hapana. DC, DASI, RC hapana. Nafikiri umri wangu labda na majukumu ambayo nimeshafanya kwenye taifa hili ni makubwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo hayo nawachia wadogo zangu wafanye. Naam.
Kwa leo ukitoka uteuzi UDC au RC unaweza ukaufikiria.
Mimi naamini mama hawezi kuniteua katika level hiyo. Akifikiria kuniteua anajua kazi ambazo nimeshazifanya kwenye nchi hii. Kwa hiyo anaweza kunipa uteuzi kwenye level nyingine na akawachia vijana wengine wafanye katika level hizi. Naam.
Okay. Kuna kitu kimoja umekizungumza leo redioni kwamba kuna wanawake wanalalamika kwamba sishiki mimba, lakini kwamba wanaweza wakawa wanashika mimba lakini zinaharibika bila wao kujua. Hili swala linakuwaje?
Okay, hili swala ni kwamba tafiti zinaonyesha duniani kwamba 50% ya mimba zote ambazo huwa zinapatikana huwa zinatoka kabla hazijajulikana kama zilipatikana. Hii ikimaanisha kwamba wanawake huwa wanapata ujauzito halafu unatoka ndani ya siku 8 mpaka 11 kabla hajafikia zile siku zake za hedhi, na akipata hedhi anahisi amepata hedhi ya kawaida, kumbe amepata hedhi ambayo inaambatana na kuharibika kwa mimba. Kwa hiyo wanawake wale ambao wanasema hawapatagi mimba, 25% ya wao huwa wanapataga ila zinatoka, ni kwa sababu tu hawakunotice kama walipata. Wanawake huwa wanajua kama wamepata mimba pale ambapo siku zao za hedhi zinapopitiliza. Wasipopata siku ndo wanaanza kujua, labda nimeshika, na akienda kupima anakuta ameshika. Sasa kuna wakati inatoka kabla ya zile siku ambazo alitakiwa apate hedhi. Kwa hiyo ikitoka pale na akapata hedhi zake sawa sawa, labda zimezidi siku 3, 4 au 5, yeye akili yake anasema sijashika mimba, kumbe alikuwa ameshika na imetoka. Ushauri wangu ni kwamba we mwanamke ambaye umekaa muda mrefu upati ujauzito, hebu shtuka, nenda kafanyiwe uchunguzi. Inawezekana kabisa huwa unashika ujauzito, lakini ujauzito unatoka kabla hujagundua kama una ujauzito. Na bahati njema ni kwamba mimea tiba ipo inayoweza kusaidia ile mimba yako ikatunzika, sasa ukiipata isitoke. Ipo Foreplan International ipo, na kwenye vituo vingine vya afya zinapatikana. Waone wataalam, usikae na tatizo nyumbani ukisema tu kwamba sipati sipati. Inawezekana sana unapata, lakini zinatoka kabla hujajua kama uliwahi kupata. Yes.
Na hili swala la mabinti kutoa mimba sasa hivi, nafikiri inasababishwa na nini? Je, vijana wa kiume hawako tayari kuwa walezi? Ni nini ambacho kinapelekea pia kuwa na single mothers wengi sasa hivi mtaani?
Sasa ukizungumzia single mothers, hiyo ni kitu kingine na kutoa mimba ni kitu kingine. Tuanze na swala la kutoa mimba. Wasichana, wavulana wanajiingiza kwenye mahusiano wakiwa hata hawana hata elimu ya mahusiano. Wasichana hawakai na wazazi wao wakawaelewesha kwamba ukienda kushiriki ngono utapata nini. Wavulana hawaambiwi ukiingia kwenye ngono utapata nini. Wanaingia bila kuelewa, hatimaye yanatokea mimba kama matokeo ambayo hawakuyatarajia. Ushauri wangu ni kwamba ifike hatua wazazi tukae na vijana wetu kuanzia umri wa miaka 10, tuanze kuzungumza nao mapema kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Hao ni vijana wa kiume. Wa kike tangu miaka 9 tuanze kuzungumza nao, kwa sababu kuna wasichana wanapevuka mapema zaidi ya miaka 10. Tukiachia hapo, tukija kwenye single mothers, niweke tu wazi kwamba single mothers, tatizo la single mothers ni kubwa na litaendelea kuwa kubwa sana kadri utandawazi unavyoongezeka. Tumeliona tatizo la single mothers kwenye nchi zilizoendelea ni kubwa mno, kwa sababu watu wamefundishwa kwamba mahusiano na ndoa ni vitu temporary. Kwa hiyo utaingia utatoka, mwanamke nitamchukua nitamwacha, na mimi nitaolewa nitaondoka, nitakuwa na boyfriend. Yani ile sense ya zamani ya kwamba ndoa, mahusiano ni something permanent. Biblia inasema kilichofungwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hiyo sense tumeondokana nayo. Kwa hiyo mwanamume anajiona huyu nitamchukua nitamwacha tu, na mwanamke anasema huyu nitakaa naye nitaondoka tu. Sasa hiyo sense ya kushindwa kujua kwamba this thing is permanent inafanya watu waachane sana, na kuachana sana ndio kunaacha watoto mtaani wawe wengi, na hawa mama wanakuwa na single mothers. Lakini naomba niweke kitu kimoja very straight. Duniani tafiti zimefanyika zinasema 74%, 74% ya ndoa zote zilizokuwa filed kwenye mahakama mbalimbali duniani, walioanzisha hizi talaka ni wanawake. Yaani wanawake ndio wanaanzisha kuachana kuliko wanaume kwa 74%. Lakini wanao end up na watoto ni hawa hawa wanawake. Na ndio maana tafiti hizo hizo zinasema over 80 to 90% ya wanawake hawa hawa ambao wameanzisha kuachana huwa wanajuta baadaye. Kwa hiyo wanamume muwe imara, wanawake kuanzisha kuachana ndio kawaida yao.
Wewe inabidi uwe imara, uhakikishe kwamba kama mnaachana basi umeacha maslahi bora kabisa kwa watoto. Lakini jamii ifike mahala ikae, mnaposema mme na mke wanaachana, unaposema huyu boyfriend wangu amenikera simtaki tena, huyu girlfriend wangu ameniudhi simtaki tena, jiulize, hamna maslahi mlishajenga mengine? Kama mna mtoto huyu, nani anamzungumzia huyu mtoto? Kwa sababu we mwanaume ni hisia zako tu na hasira zako, we mwanamke ni hisia zako na hasira zako. Huyu mtoto nani anayemsemea? Ifike hatua jamii isimame kumsemea huyu mtoto, ili single mothers ikiwezekana wapungue. Wanakuwa single mothers kwa sababu wamepandishwa kichwa kwamba unaweza, jisimamie mwenyewe, fanya hivi na hivi. Shida ni kwamba akishatoka akishaenda kule kusema ataweza, wengi hawawezi, kwa sababu itabakia pale pale. Ulezi unataka watu wawili. Sasa anaposhindwa ndo pale anajiita single mother, na kwa sababu hataki aoneshe wenzake anakwama kiasi gani, anaonesha pride kwenye social media kama yuko vizuri, lakini siri anaijua mwenyewe. Na wasichana wengine wanaiga, mbona fulani kaweza, mbona fulani ameondoka kwa mume wake kaweza, mbona mjomba wangu alimwacha mke wake na amepata mwingine, maisha yanaendelea. Jamii ifike mahala tusi entertain hii mivunjiko vunjiko ya kifamilia bila sababu za msingi.